Mtangazaji wako ya Mungu aka Kudra nyuma kamera, ukiwa na mchina mweusi kama unavyoona hapa, tumepata fursa nyingine kupiga story na Braza Asire. Atakwenda kutuambia story moja mbili tatu, tutakwenda kujua ukweli wa mambo ambayo tulikuwa tunayajua na yale ambayo tulikuwa tuyajua kupitia Braza Asire. Braza, vipi?
Sawa.
Inakuwaje?
Ni sawa tu.
Unyama?
Nyama.
Hivi kwa leo unaweza ukasema kwamba kwa leo, siku ya leo kwako imekuwa ni siku gani kwanza?
Ni sawa tu.
Imekuwa siku ambayo ni sawa. Leo haujapitia matatizo yote yale?
Hapana.
Haujapitia vurugu zozote zile ama kukwazana na mtu yoyote? Hivi watu wafahamu Asire ni mtu mwenye hali gani?
Asire ni anapenda batu tu Asire.
Anapenda nini?
Batu.
Anapenda watu. Hivi mtu akiwa ni mtu wa fujo ama akiwa ni mtu mnyang'anyi anataka kuwa kumdhulumu kitu, Asire waga unapitia hali gani?
Hapana, ni zambi.
Ni zambi. Waga haupendagi zambi. Na ni kitu gani ambacho waga unapendelea sana kwenye maisha yako?
Mimi nende msiba mimi.
Unapendaga misiba sana. Unapenda misiba. Hivi kwa leo unaweza ukatuambia kuna msiba maeneo gani?
Hakuna.
Hakuna msiba kwa leo. Brother Asire anasema kwamba kitu waga anapendelea yeye ni misiba. Yaani yeye na misiba bana, hapo waga anatembelea sana sehemu za misiba. Bana Brother Asire, hivi hapo kambini una ndugu kweli?
Hapana, ni mama yangu.
Unaishi tu na mama. Vipi kuhusiana wadogo zako ama kaka zako?
Hapana.
Hawapo. Na washatangulia au vipi?
Aende Ulaya.
Wapo Marekani. Hivi Brother Asire una mke?
Hapana.
Hauna mke? Hivi unafikiria lini kuoa?
Ni zambi.
Ni zambi kuoa? Kwa nini kuoa ni zambi kwanza?
Ni zambi ya Papa Roma.
Papa Roma anakataza kuoa. Kwani tuseme kwa sasa hivi Papa Roma hana mke?
Hapana.
Wale wanaoshiriki kwenye kanisa Katolika hawana wake? Hawana wake kweli. Bana, hivi unaishi kwenye kijiji gani?
Jitwa.
J3. Inapatikana kwenye zone ya ngapi?
Emo emo.
Emo emo. Kuna zone inaitwa Emo Emo kambini?
Eh.
Bana, wewe ni mkali kweli. Hivi unaweza ukatuambia the village wa kijiji chenu?
Hakuna.
Kijiji chenu hakina the village?
Eh.
Wewe ni hatari kabisa. Tuseme kwa sasa hivi hapo upo kwenye kijiji gani?
Ka eh.
Upo Ka eh. Unaelewa kabisa. Hivi kutoka Ka eh inafuata kijiji gani?
Z eh.
J. Brother Asire, hivi wewe umesoma?
Hapana.
Haujasoma. Kwa nini hujapendelea kusoma?
Msemo ya malengo hiyo.
Hauna malengo ya kusoma? Bana, wewe ni hatari kabisa. Brother Asire, hivi ni yupi ambaye ni rafiki yako wa ukweli ambao waga unapenda sana kutembea naye?
Michele.
Michele. Unasema Brother Michele ndo mtu ambaye waga unapenda sana kutembea naye. Na ukiwa na Michele ni zipi story waga mnapendelea sana kupiga? Ukiwa na Michele ni story ipi waga mnapendelea sana?
Hapana.
Hamnaga story yoyote ile.
Ni mlengwa.
Ni mlengwa? Unasema Michele ni mlengwa. Bana, ni hatari. Bana, unasema mwenzako ni mlengwa kivipi kwanza?
Mlengwa akili.
Yani tuseme kwamba yeye ni chizi.
Ni chizi.
Ni chizi. Brother Asire, tumevyopita maeneo pale tumekuta pale umenuna kabisa. Ulikuwa umekwazika na nini pale?
Huyo Hasani.
Hasani amekufanya nini?
Mlengwa.
Ni mlengwa. Alikuchokoza au vipi?
Hapana.
Nilivyofika pale nilikuona unashika mawe, unamkimbiza mtu pale.
Hapana.
Brother, hivi wako unapendelea kula nini?
Ugali tu.
Ugali. Hivi tukiangalia sasa hivi hapa kwetu tunapokea unga wa ngano. Hivi kwako unga wa ngano kwako unakuendea vizuri kabisa?
Hapana.
Kwako unga wa ngano unaona ukoje kwanza?
Hapana.
Brother Asire, wewe una fomo OG au?
Mimi ni wafoma mimi jua.
Unaona jua linakusumbua. Brother Asire, ngoja tupige ka story kangine moja kamoja kadogo tu. Brother Asire, umesema kwamba wewe huwezi ukaoa, eti kwamba kuoa ni dhambi.
Ni dhambi.
Unaweza ukatuambia umojawapo wa dhambi ambazo zipo kwenye kuoa?
Ni dhambi tu.
Ni dhambi tu. Wewe unaona tu kuoa ni dhambi tu. Kivipi?
Ni dhambi.
Brother Asire, wewe unasali kwenye kanisa gani?
Mimi Romani.
Romani.
Romani Katoliki. Yaani kanisa yako hiyo ndio inakataza mtu kuoa.
Eh.
Ah, ebana, brother Asire ni mtu hatari kabisa. Anasema kwamba kuoa ni dhambi. Na anasema kwamba wale wote ambao wanawake wamefanya dhambi. Ila brother anasema kwenye kijiji chao hawana the village. Hivi hapa kamini kweli kuna kijiji ambacho hakina the village au the zone? Eh, brother, hapo kweli wewe ni ukweli kabisa. Kijiji chenu mnajitegemea nyewe wenyewe. Hamna the zone. Hivi hapa kwetu wagu unapendelea timu gani?
Mimi ki.
Unapendelea KA.
Eh.
Ni wagi na unampendaga mchezaji gani pale KA?
Hapana. Mimi mpira tu.
Unapenda mpira tu.
Mm.
Vipi kutokea kumpenda hata Site pale?
Sita nenda wala site.
Eh, kwa maana Site alikuwepo ni mchezaji wa KA. Unaweza kuwa ulitokea hata kumpenda nini?
Eh, site site. Eh.
Ulimpenda eh? Hasa ukiangalia sasa hivi kuna ligi ya watoto wadogo ambayo fainali itachezewa Jumapili. Timu ambazo zitakutanana pale ni Bilombe ikimenyana na Abetra. Itachezeka pale L3. Nafikiri utakuwepo.
Eh.
Sasa tunataka tupime kitu kimoja kupitia wewe. Tunafanya kama vile kubahatisha, sawa? Wewe kati ya Bilombe na Abetra ni timu ipi ambayo unaona inaweza ikachukua ikombe ya watoto wadogo?
Lemonde.
Timu gani?
Hiyo hiyo betwa.
Betra ndio unaona itachukua kombe.
Eh.
E bana brother Asira anasema kwamba katika ligi ya watoto wadogo ambayo fainali itachezeka Jumapili hapa, anaona timu ambayo itachukua kombe ni Abetra.
Eh.
Ndio anasema kwamba ndio timu ambayo itachukua kombe. Ngoja tufahamu hivi ni kitu gani ambacho kinakupa ule ujasiri wa kusema kwamba Abetra itachukua kombe?
Ni sawa tu.
Ni sawa kwamba unaona Abetra inacheza vizuri, ina wachezaji wazuri.
Eh. Eh.
E bana, ni hatari sana kabisa. Tuambie kitu kingine ambacho wewe unaweza kuwa unahitaji kwanza kwako wewe.
Hapana.
Hauhitaji kitu chochote. Asiri, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye waga unataka amani.
Eh. Na imani.
Hautaki mtu akukuvuruga.
Mm.
Kama yule jamaa pale bana, yule ungemuua.
Eh.
Yule jamaa yule anakuja kukutusi, yani yule ilikuwa sio poa kabisa. E bana, brother Asire ni mtu ambaye hataki fujo, hataki mtu wa kumzingua kabisa. Wewe ukimletea mambo ya fujo, yeye kwake ni barida, mtazinguana kabisa. E bana, tupe neno moja basi kwenye TV yetu hapo.
Ni sawa tu.
Ni sawa tu. E bana, kwa mara nyingine ulikuwa nami mtangazaji wako ya Mungu aka Kudra, nyuma kamera ukiwa na Mchina OG.
Eh.